Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja kwa nyumbani kwa kina Habiba na lengo la kuja hapa ni kwa ajili ya kumjulia hali baada ya nadhani kama wiki 3 hivi nadhani sijakuja kumuona, lakini mara mwisho kuja hapa iliko tunasubiri ratiba moja tu ya yeye kwenda hospitalini na tujue majibu yake ilikuwa ni nini, lakini tunashukuru Mungu ameenda hospitalini na atatujuza ameambiwa nini na nini hospitalini. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mzima?
Mzima sio?
Unaendeleaje?
Jambo.
Mzima kabisa. Ni wakati naingia hapa nikakuta kesi moja ya kutokunja mguu. Nasikia mvivu sana kwenye mazoezi. Ni kweli?
Sio kweli. Sio kweli, ila si unajua ni yani maumivu yani hayaelezeki, yani inauma sana.
Ukiwa unakunja mguu.
Kwa hiyo ni sio uvivu, yani ni kuuma. Kwa hiyo nakunja kidogo afu natulia. Yani maumivu ni makali. Siwezi kuyasimulia.
Na kuning'iniza vipi?
Ndio hivyo hayo mazoezi ninayofanya, muda mwingine nalala kifudifudi, mtu anakuwa ananinyanyua hivi, rudisha.
Lakini pia hao ambao wanakunyanyua sijui kukunja kunja kukunja taratibu taratibu, sawa. Yaani pale ambapo unaona unaumia sana mwambie niacheni.
Ndio anachokifanya hicho. Kwa hiyo anakuwa anaunyanyua utakapofikia na mbele hapo hapo.
Sija akazalisha vitu vingine.
Na siku tena nyingine unaunyanyua unafikia tena stage nyingine hivyo hivyo, na ndio daktari alivyosema.
Haya, umeenda hospitalini
Nilienda tarehe 24.
tarehe 24. Wamekwambia nini na nini?
Yaani kikubwa zaidi ni hicho kukunja mguu. Kwa sababu ameniambia operation yangu haiwezi kufanyika na mpaka mguu ukunje nao, sababu itakuwa ni rahisi kwangu. Kwa ameniandikia hata nirudi tarehe 1 ili wakaangalie pia na mguu kukunja na vidonda vikiwa vimekauka kabisa.
Kukunja mguu, kukunja kwenye ile hali ya kawaida kama mtu anakunja kawaida au ni kukunja vipi?
Ndio, kukunja ni kwenye ile ya kawaida. Na huwa ni haujakunja miaka 2. Kwa sasa ndo ameniambia ni ukunje ili nikafanyia operation.
Ina maana wewe ukunje kama mimi ninavyokunja mguu wangu hivi yani. Utaweza sasa?
Yeye kaka Fabi wewe, tena kama unaniona. Muulize bibi wewe. Yaani bibi yani mimi nalia na yeye analia. Hayo
Na mambo uende tarehe 1, unajua ibakia siku ngapi?
yani hapa ndo nilikuwa najiuliza leo tarehe 28, tarehe 29, tarehe 30, tarehe 1 hiyo hapa. Yaani kama ni Jumanne. Kwa ameniambia ni angalau nijitahidi.
Kukunja.
Nikipaka nikamwambia jamani hamwezi kunipiga ganzi mnikunje.
Kwa sababu gani? Akikupiga ganzi inakuwa haifai.
Na wamesema hivyo, wameniambia natakiwa usikie maumivu.
Haifai. Usikie maumivu yeye kwa sababu misuli ni jana.
Wamesema.
Maumivu pia yanasaidia pia kuimarisha kuweka nguvu ya miguu.
Kweli walinitekenya mbona kidogo, waliukunja.
Basi mimi huwa unaniita mimi na kukunja kunja.
Wewe Kafabi yule nanikunja mwenyewe na roho mbaya.
Ndio inavyotakiwa. Yaani ukitaka mtu ili upone inabidi utafute mtu pia mwenye roho mbaya.
Kweli, na nimemwambia hata ukiona nimekasirika, nikiwa unajua nimekasirikia tu maumivu yangu. So wewe unanifanyisha hivyo kwa sababu ni vinauma. Yaani havivumiliki yani. Inauma.
Na kwenye upande wa vidonda alivyoangalia wamesemaje?
Vidonda viko fresh. Vidonda viko sawa, vimepona.
Umepona.
Hapo ni goti tu.
Ni goti. Ina maana hapa tuna siku kama 3 au 4 hivi za kwenda.
Angalau hata nikiwa nimesimama hivi, ndio na ukunja, unajua ukisimama ukiwa na ukunja hivi.
Utaweza.
Kaka wao. Yaani ndo nilijaribu nikashindwa, kanambia msimama, nikasimama. Kanambia hebu ukunje, sasa kukunja kujia nyuma hivi ndo nikawa siwezi. Nikamwambia mimi naweza toka kwenye kiti nikauning'iniza hivi ndo nakunja. Ila hivi bado hauna nguvu na siwezi.
Na sasa hivi wewe kama wewe sasa hivi unaweza kukunja kukufikia kimo gani?
Yaani kwa sasa hivi tulipofikia angalau hata nikikaa kwenye kiti hivi kifupi kifupi ndo naona kabisa umekunja vizuri. Kweli.
Mvivu Habiba.
So mvivu. So mvivu Kafabi, maumivu makali.
Sasa ujitahidi. Cha kwanza nikwambie kitu kimoja. Vumilia maumivu, kwa sababu maumivu yanakuja kwa sababu unahitaji kupona. Kama madaktari wamekwambia ukunje, basi wanaona kuna haja wewe ya kukunja mguu. Na tangia kipindi chote hicho, tangia kipindi kile ungekuwa unajitahidi kukunja kukunja, haki ya Mungu sasa hivi ungekuwa tayari.
Kweli.
Lakini sasa hivi usiende haraka sana, kwa sababu ukienda haraka sana utatonesha baadhi ya vidonda vingine. Usiende haraka sana mpaka hiyo tarehe utakayoenda kidogo umekunja kidogo, unaelewa, mpaka tarehe 1. Lakini sasa hivi usifosi, nenda nao taratibu taratibu na taratibu taratibu. Kaa baada ya dakika 5 Unaenda sehemu unauning'iniza kidogo, hata kwenye kitanda unaenda pale, sio mpaka mtu upate mtu ambaye labda anakuwa anakufanyia mazoezi. No, unatoka tu mwenyewe kwenye kitanda unaenda pale, unafanya mguu wako hivi, unaenda unarudi chini mwenyewe, umenielewa? Ukirudi unapumzika kidogo, umenielewa? Mpaka mtu akija ile kufanya mazoezi unakuwa unazoea. Umenielewa? Kwa hiyo jifanyie kila saa kuliko unafanya kama hivi umefanya leo, umefanya mara ngapi mazoezi?
Mara moja.
Mara moja. Sasa hiyo ni mbaya. Sasa wakati una mtu amekufanyia mazoezi, yeye akiondoka, mguu una relax. Mpaka kesho tena unakuwa umerelax muda mwingi sana. Kwa hiyo akija kutwa mara mbili, sasa hii kutwa mara mbili inakuwa mguu umerelax sana. Mtu akija maumivu anaanza upya tena yale yale. Umenielewa? Kwa ina maana wewe inabidi kama sasa hivi umekaa umetulia, unasogea zako pia kwenye kitanda, unakaa kwenye nguzo ya kitanda, mguu wako unaanza kufanya fanya wewe mwenyewe tu hivyo vidogo, kwa sababu unajikadiria mwenyewe maumivu. Ukiona kama mguu una maumivu yanaongezeka, unatulia. Kwa ukitulia kama dakika 5 6, unaenda zako tena. Au unakaa baada ya dakika 30 unaenda tena unafanya tena mazoezi mwenyewe tu hivi. Imadi hata yule mtu anayekuja akianza kukunja kwa kutumia nguvu yake, inakuwa kwako rahisi sana, kwa kuwa mguu unakuwa tayari umezoea, ile mishipa imezoea kucheza cheza. Lakini ukisema mara kwa siku mara mbili, inakuwa mguu una relax sana, yani una relax sana. Kwa hiyo ina maana huu mguu wako unahitaji mazoezi ya kila saa, umeelewa? Lakini tu kama ukiona pia maumivu ni mengi sana, mna stop kwa ajili tu ya kuzuia hayo maumivu yasije yakaenda kuharibu vitu vingine, sawa?
Sawa.
Au unawaambia nini watu wanaokutazama hapa kupitia DTV?
Mimi ninachosema tu nawashukuru kwa waliponifikisha. Maana bila wao ingekuwa na Mungu. Mungu kwanza mbele. Mungu ni mwema, nawashukuru. Kawatia nguvu, kawapa kipato, amenisaidia. Nimeenda kufanya operation, sasa hivi namshukuru Mungu. Nawapenda sana, nawashukuru sana walionichangia wote wote wote, na wanaendelea kunichangia, nawashukuru. Nawapenda sana.
Haya bwana, dada yetu anawaambia anatupenda sana wote ambao wameendelea kumsapoti ndugu yetu. Lakini pia kikubwa tumuombee. Najua maumivu ni mengi sana, lakini pia tumuombee dua kwa Mwenyezi Mungu katika mguu wake huo, maumivu yasiwe mengi zaidi, pia aweze kupona kwa haraka. Kama hapo hospitalini walishindwa kumpangia tarehe ya upasuaji kwa sababu ya kitu hiki kimoja tu, kuona mguu ambao bado ulikuwa hujaanza kujikunja. Kwa hiyo sasa hivi ana siku kama 3 za kujikunja, na kama hivyo alivyokuelezea sasa hivi, yani hata ukikunja hivi kidogo maumivu unasikia ni makubwa sana. Nadhani kwa watu ambao mnasikiliza hapa mnajua sasa hivi ana machuma na mguu wake hujajikunja ndani ya miaka 2. Kwa hiyo sasa hivi anajaribu kuukunja, kwa maumivu anasikia ni mengi sana, ni makubwa, ni makubwa makubwa. Kwa hiyo cha msingi ni kuongeza tu nguvu ya mazoezi, na pia hivi nilivyomwambia kama atazingatia itakuwa vizuri sana yeye kumjengea kwamba misuli izoee sasa kujikunja kuliko tu kukaa kusubiria bwana yeye ndani ya baada ya kwa siku moja mara mbili, msuli utakuwa umerelax sana. Kwa hiyo msuli ukishazoea kucheza cheza kila saa, kwa inakuwa rahisi naye pia katika kufanya mazoezi. Hata mtu anakuja kufanya mazoezi anakuwa maumivu hayapati mengi sana, kwa sababu bado misuli itakuwa inacheza cheza. Kwa hiyo nakusihi mtazamaji kupitia DTV, Habiba bado ana safari ndefu sana, lakini pia safari ambayo imebakiza mbele yake ni ya upasuaji ambayo atakuja kutolewa hiyo bone cement, si ndio? Atakuja kuwekewa mfupa sasa, si ndio? Na chuma cha ndani atakuja kuwekewa hapo. Kwa hiyo hapo pia napo atakaa ataanza kuuguza hicho kidonda. Baada ya kumaliza kuuguza hicho kidonda, hata kama atatolewa bone cement au hicho chuma atatolewa, basi itakuwa ni vizuri kwa Habiba naye ataanza prosesi zake za kuendelea na maisha yake katika utafutaji. Kwa hiyo endelea nami kupitia DTV, endelea kumsupport Habiba, namba yake ya simu iko hapo chini. Kwa yeyote ambaye anaweza kumsupport labda chochote kitu kile, la kula, labda la mazoezi, la kusafisha kitu chochote, kwa mtumie. Namba yake ya simu iko hapo chini, na kupitia DTV mimi naitwa Fabian Kisaka. Until the next time.